Please share this video and the others that you are watching in my channel. Share them to your friends, your WhatsApp group. You just copy the link there, share, you go to share, copy the link, and then share to your friends, share to groups. That is the only way you can assist me.
Karibu tena katika maswali na majibu katika mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Leo ningependa tuzungumzie majazi katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Majazi ni nini? Ni mtindo wa kuwapa wahusika majina kulingana na tabia au maumbile. Kwa hivyo tunataka kuangalia majina ya wahusika katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia yanasawiana kivipi kitabia au kimaumbile. Mwanzo tunaanza na Machoka. Machoka ni muhusika huyu amechoshwa na maisha ya umaskini. Ametoka kutafuta kibarua mchana kutwa huku amechoka. Sasa yuko tayari kuutoa mzigo aliotwishwa ambao umemchosha. Kwa hivyo unaona Machoka inatokana na venye amechoshwa na maisha. Kwa hivyo akaitwa Machoka. Hiyo ni majazi. Zuhura. Unakumbuka Zuhura? Yeye ndiye alikuwa anasema kwamba alikuwa anamkumbusha Machoka kwamba wampigie mtu wao kura. Zuhura ni sayari ya pili kutoka kwenye jua. Anajiona kuwa karibu na jua, uongozi. Eti kwa sababu kiongozi anatoka kabila lake. Kwa hivyo ni kwa ule kujiona kwamba yeye ako karibu na serikali ama uongozi, alikuwa karibu nao. Sasa akadhani sasa ndio maana wakampea hii jina Zuhura. Ni sayari ya pili kutoka kwenye jua. Matopeni ni jimbo la watu wanaong'ang'ania maisha yao. Kule kumejaa tope la umaskini, ujinga, ukabila miongoni mwa mingine. Kwa hivyo imeitwa matope, matopeni kwa sababu kuna shida mingi pale matopeni. Kwa hivyo hiyo ni jina ya majazi. Sugu Senior, sugu manake isiyoweza kusikia dawa. Unasikia watu tukisema ugonjwa sugu ni ugonjwa ambao hauna dawa. Kwa hivyo sugu inamaanisha ambayo haiwezi ikasikia dawa. So mzee Sugu Senior anatoa uongozi na kushikilia bila kutishiwa na upinzani wa Zuzu Matata. Senior ni kuwa ndiye mkubwa kati ya Sugu wawili kwenye hadithi. Zuzu Matata. Zuzu ni tunajua ni ujinga. Mtu akikuita Zuzu huyo amesema wewe mjinga. Kwa hivyo Zuzu ina maana ya mjinga. Zuzu Matata anaitwa Matata kwa nini? Ni anaitwa mjinga kwa sababu anapigania Sugu Senior kutolewa seli, na anapotolewa anamnyang'anya uongozi. Anapendelewa sana, anakuwa kiongozi, Matata anabaki akiwa mpinzani. Hili linamletea matatizo mengi. Kwa hivyo anaitwa Matata kwa sababu ya zile shida alizokumbana nazo katika kuwa mpinzani wa Sugu Senior. Fumo Matata ni mwanawe Zuzu Matata. Fumo ina maana ya mkuki. Kwa hivyo Fumo ameonekana kuwa yeye ndiye atakuwa mkuki wa matopeni, yani yeye ndiye atakuwa wa kuboresha maisha, lakini hapati fursa hiyo. Tunajua kwamba alinyang'anywa kwa wakati kura ilifanywa. Pia ni kiongozi kwa kuwa anachaguliwa na raia, lakini ananyang'anywa au anapokwa nafasi hiyo. Mamboleo ni uwanja unaofaa kutumika kumwapisha Sugu Junior.
Viongozi wanafanya mambo kileo wanaposusia sherehe hiyo, kwamba sasa viongozi washajua ukweli, hawawezi kufanya mambo jinsi yalivyokuwa yanafanywa kitambo. Kwa hivyo wanafanya mambo kisasa, kileo. Ndio maana uwanja ule ukaitwa Mambo Leo. Ningependa tuangalie kinaya katika Msiba wa Kujitakia. Kinaya ni nini? Kinaya ni mtindo ambapo matukio huenda kinyume na matarajio yetu. Pia mbinu hii inaweza kudhihirishwa kupitia kwa usemi wa muhusika. Kwa mfano, mtu anapokupa hongera na hili hali umefeli, hiyo ni kinaya. Ati kongole na wewe ndio umeshikilia wa mwisho darasani, basi hiyo ni kinaya. Kwa hivyo kinaya, tunataka kuangalia kinaya katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Zuhura anamwambia Machoka kuwa wanafaa kumchagua mtu wao, awe mzuri au mbaya. Kinaya ni kuwa wao ndio wanateseka chini ya uongozi wa mtu wao. Kwa hivyo ni kinaya kwamba wanachagua mtu kwa kutumia ukabila, ili hali wao ndio wanakuja kuteseka kwa gharama ya maisha kwenda juu na kutotimiza zile ahadi walizotoa. Wakati wa kampeni, serikali inajigamba ilivyoleta maendeleo. Kinaya ni kuwa haijaleta maendeleo yoyote. Ukikumbuka serikali inapojipiga kifua kwamba wameleta maendeleo, huku upinzani ukipuuzilia mbali kwamba hakuna maendeleo wameleta hata kidogo. Kwa hivyo ni kinaya kwamba serikali inasema ati imefanya maendeleo, imeleta maendeleo, ili hali watu wanateseka, hakuna maendeleo yoyote. Kwa hivyo ni kinaya. Pale matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja, kwani uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Ni kinaya kuwa shughuli muhimu ya kidemokrasia inageuzwa kuwa mzaha. Kwa hivyo tunaona kwamba kura zinapigwa, kuhesabiwa zinahesabiwa, lakini yule ambaye alichaguliwa hapewi uongozi, anapokwa. Kwa hivyo watu wanaona kwamba kupiga kura na kutopiga ni sawa tu. Sasa ndio tunaona ni kinaya kwamba hii ni shughuli muhimu sana ya kidemokrasia, lakini tunaona akina Sugu Junior wakiifanyia mzaha. Zuzu Matata anampigania mzee Sugu Senior kutolewa seli. Ni kinaya kuwa anapotoka anapata umaarufu kumshinda na kutoa uongozi. Wanaishia kuwa wapinzani badala ya kushirikiana. Kwa hivyo ni kinaya kwamba Zuzu Matata anampigania mzee Sugu Senior, akishatoka seli anakuwa maarufu, anakuwa kiongozi wa matopeni. Ili sasa badala wangeshirikiana na huyu mwenye alimtoa, alimpigania atoke seli, anachukua uongozi peke yake. Kwa hivyo ni kinaya. Sisi tungetarajia kwamba washirikiane katika uongozi, hata angekuwa naibu wake. But sasa haiwezekani hivyo, ni kinaya. Uwanjani Mambo Leo, sehemu ya viongozi imeimarishwa kwa hema, viti, vinywaji na ulinzi. Ni kinaya kuwa wananchi wanatelekezwa kwenye jua ili hali ndio wanalipa ushuru. Kwa hivyo ni kinaya kwamba wananchi ndio wanalipa ushuru, wanawacha wanapigwa na jua, wanateseka kwa njaa, ili hali viongozi wamewekewa ulinzi, kuna vinywaji juu ya meza, wako na hema. Kwa hivyo tunaona hii ni kinaya, ni kinaya. Ni kinaya kuwa viongozi wa majimbo jirani wanasusia sherehe za kuapishwa kwa Sugu Junior, Hata baada yake kugharamia nauli yao ya ndege. Tunajua jinsi serikali iligharamia usafiri wa ndege wa viongozi wa majimbo jirani, lakini wakasusia kufika katika sherehe za kuapishwa kwa Sugu Junior. Hivyo tunaona ni kinaya.